Nilipofika nyumbani usiku ule, mke wangu alinitayarishia chakula. Nilimshika mkono na kumwambia kuna kitu nataka nikwambie mke wangu. Alikaa chini na kula chakula kimya akiwa tayari kunisikiliza. Tena nikagundua macho yake yalionyesha anaumizwa sana. Nilishindwa hata namna ya kuanza kufumbua kinywa changu, lakini ilibidi nimwambie ajue nilikuwa nikifikiri nini juu yake. Nataka kukupa talaka, nilianza kusema kwa utulivu. Alionekana kutokereka na maneno yangu, badala yake aliniuliza swali kwa upole, kwa nini? Sikumjibu swali lake. Kutokumjibu kulifanya akasirike, akatupa kijiko na akanikaripia, wewe si mwanaume. Usiku ule hakuwa na maongezi kati yetu. Hakukuwa na maongezi kati yetu. Alikuwa akilia kwa kwikwi. Nilimfahamu kwamba alitaka kujua nini kimetokea kwenye ndoa yetu, lakini kwa hakika nisingeweza kumpa jibu wala sababu ya kuridhisha. Alionekana si mali kitu kwangu. Penzi langu lilihamia kwa Mary. Sikumpenda tena mke wangu, mawazo yote yalikuwa kwa Mary. Kwa kweli nilimdharau mke wangu, huku moyo wangu ukijua wazi kwamba nafanya kosa. Niliandika talaka ambayo ilionyesha kwamba yeye mke wangu angepata nyumba yetu na gari, hatakuwa na hisa ya asilimia 30 ya kampuni yetu. Aliangalia talaka ile na kuichana vipande vipande. Mke wangu ambaye tumeishi naye kwa miaka 10 alionekana mgeni machoni mwangu. Nilimwonea huruma kwa muda, rasilimali na nguvu alizopoteza, lakini sikuziwaza wala sikuweza kurudi nyuma kwa sababu Mary aliuteka moyo wangu kisawasawa. Hatimaye mke wangu alilia kwa sauti mbele yangu, jambo ambalo kwa hakika nilitarajia kwangu mimi. Kilio chake kilinipa nafuu. Wazo la kuachana na mke wangu limenisumbua majuma kadhaa na sasa limeendelea kuimarika na kuwa jambo la hakika zaidi. Siku iliyofuata nilikuja nyumbani kwa kuchelewa sana. Mke wangu akuwa akiandika jambo mezani. Sikutaka hata kula chakula alichokipika. Nilikwenda moja kwa moja chumbani na usingizi ulinichukua mara moja, kwa sababu nilikuwa nimechoka baada ya kula raha za kufa mtu na Mary. Usiku ule nilishtuka usingizini, mke wangu bado alikuwa akiandika. Sikujali kabisa, nikajifunika vyema shuka na kulala tena. Asubuhi yake alinikabidhi masharti ya talaka yetu. Hakutaka kitu chochote kutoka kwangu, lakini alihitaji apate angalau mwezi mmoja wa kujiandaa kabla hajaachika. Akaomba kwamba katika kipindi hicho cha mwezi mmoja sote mimi na yeye tujitahidi kuishi maisha ya upendo au kawaida tu kwa kadri itakavyowezekana. Sababu yake ilikuwa ndogo lakini muhimu. Mwanetu wa kiume alikuwa akikaribia kufanya mtihani katika mwezi uliofuata, kwa hiyo hakupenda mtoto aathirike kisaikolojia kwa sababu ya kuachana kwetu. Hii haikuwa tatizo kwangu, nilikubali mpango wake, lakini sharti la ziada. Aliniomba nimkumbuke jinsi nilivyokuwa nikimbeba siku ya fungate yetu, hasa siku ya harusi yetu. Akaniomba na kunisihi kwamba katika kipindi hicho cha mwezi mmoja nambeba kutoka kitandani kwetu mpaka mlangoni kutokea kila asubuhi. Nilizani anakaribia kuwa kichaa. Ili kufanya siku zetu za mwisho zisiwe na migogoro, nilikubaliana na masharti yake ya ajabu. Nilimsimulia Mary kuhusu masharti ya kuachana na mke wangu. Mary alicheka sana, aliona ni ujinga. Hata akitumia ujanja wa namna gani, talaka ni lazima, alisema Mary tena kwa dharau. Mimi na mke wangu hatukuwahi kugusana tangu nilipompelekea dhamira ya kumtaliki. Kwa hiyo nilipombeba kwa mara ya kwanza sote tulinuniana. Mwenetu alifurahi sana na kupiga makofi nyuma yetu. Ah, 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 baba kambeba mama mikononi mwake. Maneno yake yalinichoma moyoni. Moja kwa moja kutoka chumbani kwetu hadi sebleni, halafu tena mpaka mlangoni ni zaidi ya mita 10. Nimembeba mke wangu. Alifumba macho na kusema kwa sauti laini nayo pole, usimwambie mwenetu juu ya talaka. Nilimkubalia kwa kichwa, ingawa nilijisikia vibaya kumweka chini nje ya nyumba. Alienda kituoni na kusubiri basi la kazini kwake, nami Niliendesha gari na kwenda ofisini kwangu. Siku ya pili zoezi ilikuwa rahisi kwetu sote. Aliegemea kifuani pangu, nilisikia harufu nzuri ya Uturuki aliyofukiza kwenye blauzi yake. Nikagundua kwamba sijamwangalia kwa makini mke wangu kwa kipindi kirefu sana. Nikagundua hakuwa binti tena, kulikuwa na mikunjo usoni na nywele zake zilianza kuwa nyeupe. Ndoa yetu imekula urembo wake. Kwa dakika moja nikafikiria kwa nini namfanyia hivi. Siku ya nne nilipombeba, hisia za mapenzi kati yetu zilirejea. Huyu ni mwanamke aliyejitoa kuishi na mimi na tumeishi kwa miaka 10 sasa. Siku ya tano na ya sita ilikuwa wazi kwamba mapenzi yetu yalikuwa yakimea upya. Sikumwambia Mary kuhusu jambo hili. Kadri mwezi ulivyokaribia kuisha, niliona raha ya kumbeba mke wangu na zoezi likawa rahisi zaidi, pengine kufanya kazi hii kila siku kuliimarisha zaidi. Alikuwa akichagua nini cha kuvaa asubuhi. Alichagua mavazi kadha, hakupata linalomfaa kisha akaguna. Nguo zangu zote zimekuwa kubwa. Nikagundua kwamba mke wangu amepungua sana. Nadhani hiyo ndiyo sababu. Niliondoka na kwenda kurudi kwa Mary na kuweza kwenda kumweleza kwamba sitaweza tena kumpa mke wangu talaka, bali nitaendelea kuishi na mke wangu. Mary alishangaa sana na kunishangaa na kuniuliza kwamba umerukwa na akili? Nikamwambia sio kwamba akili imeniruka wala si chochote kimenikuta, bali nimeamua kuendelea kuishi na mke wangu kwa sababu nimekuja kugundua kwamba nimefanya makosa sana. Niliondoka na kwenda kurudi kwa Mary na kuweza kwenda kumweleza kwamba sitaweza tena kumpa mke wangu talaka, bali nitaendelea kuishi na mke wangu. Mary alishangaa sana na kunishangaa na kuniuliza kwamba umerukwa na akili? Nikamwambia sio kwamba akili imeniruka wala si chochote kimenikuta, bali nimeamua kuendelea kuishi na mke wangu kwa sababu nimekuja kugundua kwamba nimefanya makosa sana. Akaniangalia kwa kustaajabu, halafu akagusa kichwa changu akaniuliza, unaumwa? Mkono wake kichwani kwangu. Samahani Mary, nimesema sitaki kumtaliki mke wangu. Nadhani ndoa yangu haikuwa na furaha kwa sababu sikuthamini undani wa maisha yetu. Mimi na mke wangu si kwamba hatupendani. Nimetambua hili tangu nilipombeba siku ya ndoa yetu. Nilitakiwa kumbeba siku zote za maisha yetu. Nampenda mke wangu, sitamwacha mpaka kifo kitapotenganisha. Ikawa kama Mary alizinduka usingizini, akanizaba kibao cha nguvu, akajitegemeza mlangoni na kuanza kulia. Nikashuka ngazi na kuondoka zangu, nikaingia kwenye duka la maua. Nikaagiza maua mengi mazuri kwa ajili ya mke wangu. Muuzaji akaniuliza andike nini kwenye kadi. Nikatabasamu na kubeba kila kitu. Nikamwambia, andika nakupenda mke wangu, nitakubeba kila siku asubuhi mke wangu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Jioni ile nilifika nyumbani na maua mikononi mwangu, tabasamu kubwa usoni, nikakimbia mpaka chumbani. Nikapokelewa na maiti ya mke wangu kitandani. Kumbe mke wangu alikuwa akisumbuliwa na saratani kwa miezi kadhaa, nami nilishindwa kubaini kwa sababu nilihamishia akili yangu yote kwa Mary. Alijua kwamba angekufa karibuni na alitaka asiingize kati yetu chuki na mwanetu. Kama ningelazimika talaka mapema, angalau machoni mwa mwanangu naonekana ni mume mwema. Mungu aweze kukusaidia nawe msikilizaji uweze kupata funzo hapa. Subscribe, like, comment na kushare ili na wengine waweze kujifunza kuhusiana na stori hii inayohusiana na maisha. Kweli wengi wamepitia mengi na wamepitia mikasa mingi. Basi najua mikasa ni mingi sana, nitakusimulia. Kadiri unavyozidi kuendelea kusikiliza chaneli yetu, ndivyo utajifunza mambo mengi na mikasa mbalimbali ya maisha, ndoa, kazi na mambo mengi mengi. Asanteni sana kwa kushirikiana nami. Ni msimulizi wenu Richard.